Wanaanza na 40% kwanza kibindoni, halafu wanatafuta iliyobakia kutoka kwa wapenzi wa chama chetu na wale ambao wanaona matunda ya kazi yetu. Sasa mnashindwa kwa jambo gani? Mnashindwaje? Hey, watu wa ajabu kweli. Una kadi ya CCM, umejiandikisha, na wewe ndiye askari wa mstari wa mbele katika kuvusha chama hiki. Sasa unashindwa kwa nini? Ndio maana kwenye mkutano mkuu wakati nazungumza juu ya kushika dola, niliwaambia kushika dola na kushinda lazima, kwa sababu tunao wanachama katika Tanzania nzima sasa hivi ninavyoongea 12,500,000 walioandikishwa katika daftari, na wapiga kura wako 31 milioni. Sasa tunaanza na 12 milioni kwa urahisi, alafu tunaenda kwa wapenzi wetu wanajaziliza, alafu tunatangaza, tunawaacha wale wanachezea ndevu, sisi tunaendesha dola. Kwa nataka niwaambie, hayo ndiyo mambo nataka nianze nayo. Kwa nini tunataka kushika dola? Watu wengi hawaelewi dola, hawaelewi kwa nini tunataka kushika dola au kuendelea kuongoza dola. Sisi ni Chama cha Mapinduzi tuliounganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi nayesema na nyinyi nilikuwepo wakati tunaunganisha TANU na Afro Shirazi. Nilihudhuria vikao vilivyounganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi nilikuwa natoka TANU na wenzetu wanatoka Afro Shirazi. Tukaamua kuvunja vile vyama, sio kwa sababu vilikosea, kwa sababu umoja kwetu ni jambo muhimu kuliko jambo lolote lingine. Lakini misingi ambayo imejenga chama chetu ni misingi inayotaka maendeleo ya watu yapewe nafasi kubwa zaidi. Kiko chama kimoja sitaki kukisema, huwa kinatembea kinasema sisi ndio Nyerere alisema chama bora. Wanamsingizia Nyerere. Leo niwaambie Nyerere alivyosema, nilikuwepo. Aliposoma madhumuni yao akasema kweli hiki ni cha upinzani, sio bora lakini cha upinzani. Kwa sababu sisi tunasema binadamu wote ni nini? Ni sawa. Wao wanasema si sawa, hata wanyonge washindane na wenye nguvu. Wewe kiwete atashindana na mwenye miguu? Haiwezekani. Kwa hiyo kama wewe ndio unapanga mashindano, lazima viwete washindane viwete kwa viwete, na wenye miguu washindane na wenye miguu wenzao. Ndiyo maana Mwalimu asema hiki ni chama cha upinzani kweli, hakiamini kila ambacho CCM inaamini. Hayo ndiyo alikuwa anasema. Sasa akisema anasema amesema ndicho bora, hicho kama kingekuwa bora sangejiunga nacho. Sasa tunataka kushika dola kwa sababu tuna sera zinazosimamia haki za watu wetu, haki za kuwapa watu wetu elimu, haki za kuwapa watu wetu afya, haki za kuwapa maji, haki za kusaidia teknolojia ya kilimo chao ili maisha yao yawe bora kila mwaka. Sera hizo hazina chama kingine, hamna. Wengine hawa watakuja tu kugombana. Wewe wenyewe hawajashika dola, wameshikana mashati hapo Dar es Salaam. Tukiwapeleka Ikulu watagawana mpaka vikombe. Hatuwapeleki Ikulu. Tuwapeleke Ikulu watu ambao hawajaenda Ikulu na wanagombana kabla haijafika, wataibomoa wagawane.
Na Mwalimu alituambia hakuna kufanya majaribio katika mambo ya nchi. Mnafanya majaribio, halafu majaribio yakishindwa unafanyaje? Kwa hiyo tunazo sera zinazotuambia hamwezi kuzitekeleza mpaka